Mtazamaji, leo tumekutana na dokta wa tiba za asili. Tuache akina Tazi, tuache manyaunyau, tuache madokta wote tunaowajua. Kwa huyu mtazamaji, narudia tena, kwa huyu lazima upige saluti. We jina lako nani? Comment hapo, niachie kwenye comment hapo kwamba jina lako nani, herufi ya kwanza tu ya jina lako, ataenda kukutabiria wewe nyota yako ikoje, wewe ni mtu gani, unatakiwa kufanya nini, kama una mazohari, kama una manini, basi atakutafsiria. Eh bana, twende kameramani tu. Leo kutachangamka mwishoni. Kutachangamka mwishoni, lakini moja kati ya watu ambao wamenishangaza, nimezoeleka kama mchangamfu na ndio maana hata nilipofika hapa majirani wote wanatetemeka, yani walivyoniona tu wanatetemeka, hawana hata nguvu kwa sababu walijua kumekucha. Na kama tunavyofahamu kwa mganga lazima kwa mtaalamu lazima kuwe kuna vijumba kama hivi, umeona maeneo kama haya kumepamba. Naogopa hata kusogea kwa sababu ni mtu ambaye yuko vizuri. Hapa ukicheza vibaya unaweza ukakutana ukalala usiku ukaamka uko baharini, unaona sehemu kama hizi, yani kwa mtaalamu unaenda unaogopa hata sehemu kuingia, lakini kama unavyoweza kuona wako na watu wengine hapa ambao na wao wako hapa. Kwa hiyo moja kwa moja mtazamaji, tunaenda hapa nikuibie tu siri unaweza ukawa mmenisahau kidogo. Angalia jicho lilivyopata hasira, lakini mwenyewe naitwa Prosecutor Matombolonyo. Jina langu hilo Matombolonyo, lakini hichi kifaa nilichovaa usoni nimeweza kukabidhiwa na wataalamu wale viongozi wakubwa wale wa tiba za asili, ili niweze kushika wale madaktari matapeli matapeli. Kwa hichi kifaa kinajua huyu mganga ni muongo au mkweli. Lakini baada ya kufika hapa, hichi kifaa changu kinaonyesha hapa, hii ni eneo bana, inabidi niwe mtulivu. Kwa hiyo uchangamfu utatokea, uchangamfu utatokea. Na nikuibie tu siri, baada ya kufika hapa kuna mama hapa alivyoniona akaanza kuniomba msamaha, ametetemeka kusema kweli, ameniogopa kweli kweli. Afu pia nikuibie siri, alinisema kuna dada yuko pale aliniomba nimuazime shilingi 15,000 kwa sababu amesema amekuja huku hana hela na amejaribu kumuomba shemeji, shemeji amezima simu. Sasa huyo shemeji tunamtafuta ili aweze kukatwa vidole, na kwa nini hatumi nauli? Maana yake huo ni utovu wa nidhamu. Sasa bila kupoteza wakati nataka tuingie kwa mtaalamu bana. Nimekwambia hivi, andaa jina lako alafu tuingie huko ukaweze kusomewa nyota yako. Sio umekaa na nyota lako la punda tu, yani wewe ni hovyo hovyo, ulitakiwa kuoa hujaoa mpaka sasa hivi, wewe ni kenge kama wewe ni gujibwa na sikuogopi kwa lolote. Moja kwa moja tunaingia kwa mtaalamu. Leo nimeshawahi kwenda sehemu zote nikaleta vurugu, lakini kwa leo naomba niwe mvumilivu. Kameramani kongoa kwenze nipate hasira nilisahau. Kongoa tena. Yes, nimeshachangamka, lakini kameramani uache ushenzi wako. Kukichangamka unachanganya hayo makalio yako ili kusudi tuweze kuchangamka kwa pamoja. Bana, tumemkuta ndugu yetu mtaalamu. Huyu ni zaidi ya mtaalamu. Bana, vipi hali?
Ah, safi, niambie shehe wangu.
Kama kawaida.
Ah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Bana, hiki ni kifaa bana nimepewa na serikali kidogo kwa ajili ya kukagua waganga wale washenzi washenzi wanaokula hela za watu, wanazima simu, wanahamisha vilinge, wanawapiga ngumi wenzao, wanaanza ugomvi. Na wakati mtu kama unasaidia watu hutakiwi kupigana na watu.
Ya, ni kweli kabisa.
Kwanza nilipofika tu hapa kifaa changu kaniambia, wewe bana uko vizuri. Na kilichonishangaza,
Ah.
una jina kubwa sana, unafahamika, lakini katika mitandao ya kijamii sio mtu wa kujisifia sana. Yani sio mtu wa kujisifia sana kama wenzetu mpaka wanaita waandishi wa habari, bwana njoo nioji mimi sijui na nini. Kwanza sababu ni nini ya kuto kujitangaza sana, lakini ni mtu ambaye unafahamika?
Ah, mimi kikubwa unajua nipo katika miko ya kazi na kazi yangu ni halisia yenyewe kutoka kwa wazee wangu kutoka nitoke, muona bwana.
Ndio. Sawa sawa. Yeah.
So si mtu wa kujitangaza sana, kwa sababu hata Muhimbili hajitangazi, ila watu wanaifuata.
Watu wanaifuata.
Uh,
Sawa sawa. Umezungumzia miiko ya kazi.
mm,
Kuna miiko ya kazi tunafahamu kama ni utaratibu ambao mnapewa Wataalamu wa tiba za asili, kwa maana kwamba huruhusiwi kutoa taarifa za mteja, lakini pia hata nadhani hata wazee au wakubwa nao utaratibu wao uko hivyo, kwa sababu unaweza ukachonganisha ndugu akauana na vitu vingine.
Ni kweli.
Je, kuna utaratibu mwingine wa kazi au miiko ya kazi mingine tofauti na ile ambayo tunaifahamu ya kutokutoa taarifa za mteja kwa upande wako kuhusiana na kutokujitangaza?
Miko ya kazi iko mingi sana, iko mingi sana. Ukiachilia hiyo ambayo umezungumza wewe, mojawapo ni mganga kama mganga kujiheshimu.
Ndio. Wa kujiheshimu.
Ya kujiheshimu na kutokuwa na maugomvi hapa na pale, kwa sababu mara nyingi uganga ni imani, na uganga kama utaufanya vizuri unaweza ukaingia peponi, sio?
Sawa sawa. Kuna watu nataka tuanzie hapo. Kuna watu wanaamini mganga wa kienyeji na mchawi ni kitu kimoja, na tunafahamu mchawi hawezi kuingia peponi.
Mm.
Unasema uganga ukiufanya vizuri unaweza ukaenda peponi.
Mm.
Kwanza tulitamani kujua kuna utofauti wa mganga na mshirikina au mchawi na utofauti wake upoje?
Utofauti wa mganga na mshirikina ni kwamba mshirikina ni mtu ambaye anaamini sana nguvu za giza, yaani maana yake yupo katika ulimwengu wa giza, sawa sawa.
Okay.
Mshirikina ni mtu ambaye anafanya vitendo tofauti ambavyo Mwenyezi Mungu anavitaka.
Yaani mshirikina na bana, sijaelewa vizuri.
Nasemaje?
Eh,
Mshirikina au mchawi, sawa sawa.
eh, yeah.
Kwanza mshirikina ni mtu anayemshirikisha Mwenyezi Mungu.
Okay.
Mchawi ni mtu ambaye anafanya vitendo kinyume na Mwenyezi Mungu.
Mshirikina na mchawi ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu vili tofauti, kwa sababu ni vitu vili tofauti.
Eh?
Mchawi analoga, mshirikina anafanya shirki, kufanya kitu ambacho, yani anaamini kitu ambacho tofauti na Mungu.
Eh. Ah, okay.
Kwa hiyo usilete nasaba za mshirikina na za mchawi. Mchawi
Lakini mshirikina anachukua masuala ya uchawi anamshirikisha na Mungu.
ya kuna shirki za aina nyingi vile vile, sio mambo tu ya uchawi.
Okay. Ah, mchawi, okay, nimeanza kukuelewa. Mchawi ni yule analoga, halafu mshirikina anaenda kuchukua kitu kwa mchawi, halafu anapitia kupitia jina la Mungu tuseme.
Ehe, kwa maana anamshirikisha Mungu kwa kupitia nguvu za kiza, ambapo Mungu mwenyewe hataki hivyo vitu. Kwa unamwamini, muamini yeye. Mfano kama mtu anakwenda anaamini kwamba hii kidogo nitakuwa na wakera watu wengi sana, anaamini kwamba kaburi linaweza likamsaidia akafanikiwa, hiyo inakuwa ni shiriki.
Okay. Hiyo ni shiriki.
Ni shiriki.
Kuna baadhi ya waganga wanatoa masharti kwamba ili ufanikiwe upate pesa ni lazima uende ukalale kaburini sho.
Ndio maana nikasema hiyo ni kazi ya hiyo ni ushirikina, kwa sababu mtoaji wa riziki ni Mungu. Umenielewa vizuri? Umefika kwangu simu umekutana kuna misaafu, hujakuta vinyago hapa, ushanielewa vizuri?
Kuna misafu. Yes, yes.
Ya vitu kama hivyo. Kwa maana hapa tunafanya kazi ya nasaba za Mungu.
Kwa maana hiyo, katika tiba ambazo unazitoa, hakuna tiba au kitu chochote ambacho kinahusisha udongo wa kwenye kaburi au kuna kitu fulani ukakifanye makaburini.
Katika watu ambao waoga kufanya hizo kazi, mimi ni mmoja wapo, kwa sababu kaburini kama kaburi sikalala mwanadamu.
Mm. Mm. Yeah,
Hivi mfano wewe, maana kuna waganga wengi wanapenda kwenda kuwakosha watu makaburini. Nataka nikuulize swali.
yeah, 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 yeah.
Wewe umejenga nyumba yako. Sawa sawa, anakuja mtu na maji, alafu anakuja na anaingia ndani kwako, anakoga, unajisikiaje moyoni mwako?
Bana, halafu mtu simjui, yani hana undugu na
From nowhere tu anakuja mtu yani, anakuja kwako katika nyumba yako, anakoga maji machafu nini, wewe unajisikiaje moyoni mwako?
bana, kiufupi mimi patachangamka, yani patachangamka. Kwa hiyo unataka kututhibitishia kwamba wale wanaofanya hivyo huenda hawamalizi matatizo, ila wanaweza wakaenda kuongeza matatizo, kwa sababu wale waliokufa tunafahamu nafsi zao zipo.
Mawili iko hivi, unajua siku zote tiba ni imani, na Mungu anakuchukulia namna unavyoamini.
Mm. Mm.
Hata kama utaamini leo kwamba mti ndio Mungu ukaenda kuuabudu, Mungu naye atapitia humo humo akakwapige vizuri siku ya Kiyama.
Eh. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna wale ambao wanaabudu vitu vingine tofauti na Mungu wana kitu cha kujibu.
Ya, ni kweli kabisa.
E bana, ukijaribu kuzungumza leo, mada ya leo bana, zitakuwa maswali juu ya maswali na majibu yaliyo, kwa sababu nimekutana na mtaalamu ambaye anaelewa kazi anayoifanya, na kuna vitu vingi sana mnakosea mnavyoenda kwa waganga, hamvifahamu vya kuzingatia, na mwisho wa siku mnatapeliwa, mnashindwa hata kusaidiwa na serikali, kwa sababu hawa watu wanakuwa hawana upeo na hiyo kazi, wanakuwa hawafahamu chochote kuhusiana na hiyo kazi.
Ni kweli.
Kuna kitu kimoja nitaka utusaidie hapa mtaalamu. Watu wengi sana wana majonzi, wana machozi, Wameenda sehemu wametapeliwa, wameibiwa mali zao na madaktari au wataalamu wanaofahamika na wana wagonjwa wengi sana na wanaaminika na wengi sana, lakini wametapeliwa na wanashindwa kutofautisha mtaalamu wa kweli na mtaalamu mlugaluga.
Kweli.
Unaweza ukatutofautishia kidogo hapo, mtaalamu wa kweli unamjuaje na mtaalamu wa
Kwanza cha kwanza mimi nataka leo watu niwaambie kitu kimoja.
yeah.
Mganga wa kweli siku zote ana maneno mengi sana, isipokuwa kazi yake inajielezea.
Mganga wa kweli haongei sana,
Aongee sana. Wewe nafikiri umetoka huko umekuja kwangu. Umeona nimeandika tangazo sema?
hauna tangazo lolote. Na kitu cha kwanza kabisa ambacho ukimaliza kujielezea, nadhani kama utakijibu itakuwa vizuri, lakini kama nitauliza, sijaona nimeng'aza, sijaona tunguli. Kuna wale tunguli wana nywele, wana manyoya, sijaona, labda kuna pahala umewaweka labda.
Hapana. Hapana, si uliona hapa?
Sawa, hapo hapo kile ni kiashiria kwanza, kile kina msaada wowote katika kazi. Kuna ule usinga pamoja na vile vitunguli kama kibuyu kinakuwa kina vinywele fulani, kina msaada wowote kwenye tiba?
Mimi nataka niseme kitu kimoja katika hili. Tunguli sio kama labda haziruhusiwi.
Zinaruhusiwa.
Tunguli zipo, lakini tunguli mule umeweka nini? Kwa sababu tunguli ni kihifadhio cha kitu, kama kilivyo kikombe, kilivyo kama hii nimeweka zafarani.
Okay. Okay.
Lakini sasa inakuja mule umeweka kitu gani?
Okay.
Ina maana kama nimechukua mcheka, dawa ya mcheka, nimechukua dawa ya mvuje, nikachanganya mule na mafuta ya nyonyo, mtu anajisikia kichwa kinamuuma, kachukua kapaka, kuna ubaya.
Aha. Eh. Eh. Hamna ubaya.
Lakini mbaya kuweka tupu ya mwanamke, kuweka tupu ya mwanaume, sijui kuweka mambo gani ya kishenzi.
Ah.
Sasa hiyo inakuwa tena ni uchawi.
Kwa hiyo kile pale ni kiashiria namba moja au kiashiria kingine ambacho kinaweza katuaminisha wewe sio mtaalamu kweli?
Unajua huko hivi, uganga kama uganga, uganga umegawanyika katika matabaka.
Yeah. Yeah.
Kuna waganga ambao wanaamini uganga wao wanatumia katika njia za kishirikina, na kuna waganga ambao wanatibia katika njia ya haki ya Mwenyezi Mungu.
Okay. Okay. Wewe upo katika njia gani?
Mimi nipo kwa Mungu.
Na hawa wanaotibia kwa njia za kishirikina au ambao yani hao tuseme wanakosea.
Yeye wanakosea kwa sababu mtu yote ambaye anamkosea Mungu anakosea. Na
Lakini kuna wengine wanawatibiaga watu wanapona.
iko hivi, nafikiri nimetoka kukwambia wewe ukiamini kwa maana kwamba mti ni Mungu, basi Mungu atakupitisha humo humo akakuchome vizuri, kwa sababu moto si muombewa binadamu na majini.
Yeah. Yeah. Binadamu. Manake usipopita mle utata shetani naye atakosa.
Ewa, kwa hiyo ndio maana iko hivi.
Kwa hiyo shetani yeah.
Kuna usemi wanasema kwamba ya Musa mwachie Musa, ya Kaisari mwachie Kaisari. Nafikiri hapo nimekujibu kikubwa sana.
Okay. Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa. Manake siku ya mwisho shetani atawachukua watu wake, lakini Mwenyezi Mungu pia atawachukua watu wake. Lakini watu wengi sana tunateketea kwa kuto kujua kipi ni kipi na kitu gani ukifuate. Kwa kuwa tumekutana na mtaalamu, tunataka kujua vitu vingi sana. Lakini bila kupoteza muda, natamani niingie kwenye pointi husika ambayo imenifanya mimi nikafika hapa. Nimefunga safari hapa ni Kitonga. Hii ni Kitonga, wilaya ya Temeke kama sikosei. Ilala. Hii ni Ilala. Kama unatoka mjini unaweza ukapita Mbagala, ukifika Mbagala kunja kona Mbande, ukifika hapa Kitonga basi ulizia Dr. nani?
Mimi naitwa Dr. Jabir Hashil bin Jabir.
Jabiri nini?
Dr. Jabir Hashil bin Jabir, Jabir Mtandeni.
Kama alivyosema, lakini mimi kidogo nitajing'ata, ulimi wangu una shida kidogo, nilikula maboga asubuhi. Umepata umaarufu mkubwa sana kwa watu wanaokuzunguka, kwa maana ya kwamba Mbagala, Temeke, tuseme hii Temeke yote, Chanika, watu wanakufahamu. Na tumechelewa kidogo kuja, na nimeambiwa hapa mchana watu walikuwa wengi sana, na baadaye nikimaliza nitakushauri jambo, kwa maana ili eneo utanue kidogo, kutokana na huko mbeleni watu watakuwa wengi.
Sasa
Tungefika mchana tungekuta watu wengi sana, tusingepata nafasi ya kuzungumza.
ni kweli. Na umenikuta hapa, nilikuwa nataka nifanye msafara, lakini nimekaa kwa ajili yako wewe.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nilipotoka huko, huyu bwana mkubwa si mtu mwingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini mara nyingi sana unaweza ukamkuta pale TikTok anajaribu kuwaelezea watu. Na kitu ambacho kimempa umaarufu ni namna ya yeye kuwa na utaalamu wa kusoma nyota ya mtu. Swali la kwanza, kumjua nyota mtu ana nyota gani ni elimu ambayo hata mtu yoyote anaweza akaijua, au lazima uwe na mizimu?
Unajua iko hivi eh?
Au mpaka upandishe nani wewe nyumbani kwenu pale mnalalaga hivi?
Kuna
Tunatamani ututafsirie hapa.
Unajua hiyo kitu hiyo watu wengi sana huwa wananiuliza, we she, we ndugu yetu inakuwaje unamgundua mtu faster dakika 5 kichwa kinanasa?
Yeah.
Mimi niseme ni kalma za Mungu tu. Mungu kaamua tu kunishushia na kunipa zawadi mja wake nisife njaa mjini basi.
Kalma za Mwenyezi Mungu.
Umeona bwana, lakini hakuna mahala ambapo mimi nilikwenda nikasoma. Mimi sijasoma.
Hujasomea?
Sijasoma popote.
Bana. Sasa bila kupoteza muda, nilikuambia mara ya kwanza, andika kwenye comment herufi ya jina lako na hakikisha hiyo herufi ya jina lako la kwanza, au tutajie jina lako la kwanza, na jina ambalo unatutajia lisiwe hili la kubadilisha la mjini. Tutajie jina ambalo ulipewa na wazazi wako, umezaliwa pap ukapewa jina fulani ambalo hata wakubwa wazee wanalifahamu, mababu na mababu zetu wanalifahamu. Ukishatutajia tutapita nalo. Kama sitolitaja hapa, herufi yako haitotajwa, basi comment yako iache hapo, halafu mimi nitakapokuja siku nyingine nitakuja kumuuliza kuhusiana na hizo herufi ambazo hatujazizungumzia. Umesema una uwezo wa kumchambua mtu kwa kusikia jina lake ndani ya dakika, jamani amesema dakika 5, lakini dakika 5 ni nyingi. Yaani kitendo cha kutaja jina lako pap, na kama unabisha tuko hapa. Kwa mfano tuanze na Sadiki.
Sadiki 19 na nyota mapacha, asili yake ni hewa. Umeona bwana, kwanza cha kwanza huyu ni mtu mmoja ambaye anabadilika mara kwa mara. Sasa ni mtu ambaye hana misimamo, lakini mtu mmoja ambaye ana asili ya zohari. Zohari manake unakuwa ni upepo mchafu ambao unamvaa mtu kumvurugia mipango yake.
Kumvurugia mipango yake.
Ehe, isitimie, bimaana kwenye riski, bimaana kwenye njia zake za mahusiano ya kimapenzi. Sawa sawa.
Kwa hiyo watu wenye herufi za kuanzia S ni watu ambao kwenye mapenzi wanavurugikwa sana.
Sijamaanisha hivyo, inategemea, lakini asilimia kubwa herufi S inamaanisha mapacha.
Yeah.
Na maana mapacha ni watu wamoja ambao watu wa kubadilika, wanatawaliwa sana na sura mbili. Yaani watu ambao hawana uaminifu. Hata kama unakuwa na rafiki mwenye asili ya mapacha, huyo ni mtu ambaye dakika 2 atakubadilika.
Yaani hana muda anabadilika.
Dakika 2 anakubadilika.
Na picha yake ya kwanza au sura yake ya kwanza anaweza kawa mwema sana, wakati anabadilika hutegemei.
Hapo baadaye utegemei.
Hao ni wenye kuanzia, manake ni
Hao ni watu ambao wenye herufi za H, amini S, H, ya.
kama herufi yako ya S au H, basi wewe ni mtu ambaye
Chunguza sana watu ambao wanabadilika badilika, alafu hawafanyi kitu kikamalizika. Yaani watu ambao wanafanya vitu nusu nusu. Hata kama mtapanga safari, basi hiyo safari anza mkapanga leo twende sehemu, lakini kesho akakubadilikia.
vitu nusu nusu akabadilika,
Yeah, ndo wako hivyo. Watu ambao hawanaga misimamo.
hawana msimamo au kitu
Ila na tabia yao vile vile wanapenda kuharakisha vitu.
okay.
Yani akifanya jambo lake lakini anabadilika hapo hapo.
Au ni wenye wanaoanzia na herufi S, S na H.
Ni S H. S na H.
Yaani ni watu wa kubadilika kidogo tu, amebadilisha mawazo, amebadilika, na kwenye masuala ya mapenzi ni wasaliti,
Ewa. Na kwenye masuala ya mapenzi vile vile sio watu wa kuamini sana.
sio watu wa kuamini.
Yeah.
Bana, kama una mahusiano na mtu ambaye herufi jina lake limeanzia na herufi H au S, chunguza hicho kitu, ni watu ambao hawaaminiki, na hata kama akija kutokea hicho kitu, basi make sure unakaa kwa tahadhari, kwa sababu muda wote patachangamka. Tunaanza na herufi A. Hawa herufi A tunawaweka wapi?
Herufi A kuanzia A na B na N, hao wote asili yao ni nyota ya punda, na watu wenye nyota ya punda mara nyingi ni watu ambao wenye huruma. Huruma, wanapenda kujitoa, ni watu ambao wanatawaliwa sana na miemko, watu ambao hawana subra, watu ambao ni rahisi sana kukasirika. Sawa sawa.
Herufi A.
Herufi A, B na N.
Herufi A, B na N.
B na N. Maana hapo nimekuongezea. Sawa sawa.
Okay. Maana nyota zao zinaendana.
Hao asili yao ni punda. Punda ni asili ya nyota ya moto. Mara nyingi wanapenda kufanya vitu, lakini baada ya kufanya vitu vyao huwa hawaangalii kesho inakueje. Baadaye wanaweza kufanya jambo akaingia katika hali ya majuto. Sawa sawa, ni watu wa kukurupuka mara nyingi. Ila ni watu wenye hisia za karibu sana.
Okay.
Sawa sawa. Ehe.
Kwa maana hasira pamoja na maamuzi yao yanakuwa ghafla.
Maamuzi. Na bana, asilimia kubwa siku ya bahati inakuwa Jumanne hawa.
Siku yao ya bahati ni Jumanne.
Inakuwa Jumanne kama leo hivi. Hawa watu ndio siku yao sana ya bahati.
Tukizungumzia bahati siku yako, kuna watu wengine hawafahamu kwamba siku yangu ya bahati ni Jumanne. Mtu anakuwa haelewi bahati gani, kwamba akitembea barabarani anaweza akakota hela au ni bahati.
Bahati sio lazima ukote pesa. Bahati maana yake inamaanisha kwamba ni siku ambayo inaweza likakuta tukio zuri, tukio jema, kufanya mambo mazuri, vitu kama hivyo.
Okay, okay. Na kwa maana ya kwamba unawashauri kama una uhitaji au uliomba maombi ya kazi au unahitaji kupeleka maombi ya kazi pahala, hawa wenye herufi hizi siku yao nzuri ni kupeleka maombi siku ya Jumanne.
Yeah.
Kama unataka kwenda kuomba kazi ni
Ni siku, yani iko hivi, nikisema siku ya bahati inamaanisha kwamba ni siku yao nzuri kwa mambo yao kwenda.
siku yao nzuri.
Sawa sawa, eh?
Okay.
Kwa sababu kila jina ama kila nyota ina utawala wake, ina ufalume wake na ina siku zake za mfalume wake.
Yeah. Yeah.
Umenielewa vizuri hapo?
Okay. Eh bana, hiyo ni herufi ngapi na ngapi?
Nimesema ni A, B na N.
A, A, B na N. Kama wewe ni herufi hizo basi siku yako ya bahati ni siku ya Jumanne, ambapo kama una jambo lolote gumu basi ukijaribu kulifanya kwa siku hiyo, basi Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia wepesi, mambo yakaenda sawa. Hapa labda unaweza tukaja labda herufi tuje cameraman tumwambie herufi gani hapa?
M, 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 M.
C. Okay, tunaanza na M.
M, M ile mara nyingi inakuwa inategemea wale wanakuwa na uwiano.
M. Okay.
Umeona bwana, sababu M na J wale wanakuwa wanategemeana.
M
Na M na J na J wale wanategemeana.
na J.
Unaweza kumkuta M mwingine akawa na nyota ya mashuke, lakini mwingine akawa na nyota ya udongo.
Mm.
Mfano, unaweza kumkuta M anaitwa Mwanaidi. Mwanaidi ana nyota ya mashuke. Ukamkuta M ambayo inaanzia na mwamwa, zile mara nyingi nyota ya mashuke. Sawa sawa.
Mm.
Ukamkuta M ambayo inaanzia labda na A, wale mara nyingi wanakuwa na nyota ya ng'ombe.
Mm.
Sawa sawa.
Nyota ya ng'ombe manake anakuwa tafsirie hapo kidogo.
Nyota ya ng'ombe ni nyota ambayo mara nyingi hii asili yake ni udongo. Hii nyota ya ng'ombe mara nyingi watu hawa ni watu ambao wanapenda sana mambo, maisha mazuri, vitu vizuri, kujiremba, kujipamba, ndo akina Mohamed, kina nani, umeona bwana.
Okay. Okay.
Ni watu ambao wanapenda sana kutoa misaada, sawa sawa, kwa sababu nyota zao ndo zinasema hivyo.
Mm. Hiyo ni M na J.
Hiyo ni M anot, nimesema M katika matabaka nimezungumzia.
Ah, okay.
Ukija katika M nyingine ambayo inajumlisha mwamwa, kuna mwa.
Okay.
Umo katika mwamwa mara nyingi hao ni watu wa nyota ya mashuke. Mashuke ni nyota ya riski, nyota ya kipato. Mtu huyo kama huyo make chochote anakifanya na ni mhifadhi wa fedha.
Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Alafu kija katika J, J hao ni mara nyingi ni nyota ya mbuzi.
Mm.
Sawa sawa, ingawa utamkuta J mwingine yupo katika ng'ombe, lakini J mara nyingi nyota ya mbuzi. Hao watu ni wauchu sana, ni watu ambao wanapenda sana madaraka na wana asili ya ubinafsi vile vile.
Mm. Mm. Wanapenda madaraka lakini pia wana
Ni asili ya ubinafsi, maana wanapenda sana kujiangalia wao zaidi.
okay.
Ushanielewa vizuri? Wana asili ya ubinafsi.
Na yupo tayari kufanya chochote ili kile kitu kiwe cha kwake.
Ya, kabisa.
Bana we. Bana, nadhani majibu yote leo tutayapata hapa. Na kuna wale ambao wanakuwa kwenye mahusiano. Hapa tunazungumza na, unajua twende kwenye uhalisia. Watu wengi sana wanateswa na mahusiano na vitu vingi sana. Na hawafahamu herufi gani au jina gani zuri la mwanamke au mwanaume. Tuanze na mwanamke. Kwa wale vijana ambao wanataka kuoa, unawashauri watafute mwanamke mwenye jina gani?
Mfano kama tukija tukimzungumzia A, A ana nyota ya punda. Punda mara nyingi inaendana na mizani.
Okay. Na mizani.
Punda mara nyingi inaendana na mizani, ndio nyota yake ya ndoa. Kwa maana A mara nyingi ukimpata na F sio mbaya. A akiendana na Sha, majina ya kwanza kina Sharifa sio mbaya. Umeona wao asili yao ni mizani, mara nyingi wao wanaelewana. Ukija katika mfano kama hatujazungumzia nyota moja inaitwa nyota ya Simba.
Hapo hapo nyota ya Simba ni mwenye jina gani? Mtu mwenye
Kwenye nyota ya Simba kuanzia watu ambao wakina G, Q, G, Q, hawa asili yao mara nyingi wa nyota ya Simba, na vile vile hata kuna baadhi ambao wakina Adamu nao wanasimama kwa sababu pale kuna D, namba D.
G, Adamu.
Namba D, maana ile D inambeba A, kwa maana kina Adamu wanakuwa nao katika asili ya nyota ya Simba, watawala wale.
D.
Na vile vile kina Diana au Diana, Danieli, David, hao mara nyingi walikuwa na nyota ya Simba.
Yeah. Tukiwazungumzia watu wenye nyota ya Simba kwamba kina Diana, kina Dia ni watu wa namna gani? Tukijaribu kuwachambua vizuri nyota yao
Watu wenye nyota ya Simba kwa ni watu ambao wenye mvuto sana. Wenye mvuto na watu ambao wanakubalika sana na wanafanya jambo, kwa sababu nyota ya Simba ni nyota mama.
kwenye mvuto.
ambayo inabeba nyota zote 12.
Nyota mama.
Na ndio maana namba 6.
Bwana.
Namba 6 nafikiri unaelewa, yeye inagawa. Kwa sababu namba 6 iko kati.
Ipo kati.
Anagawa huku, anagawa huku.
Anagawa huku.
Kwa hiyo namba 6 ni mlango mkubwa. Huwezi kufika 7 bila 6.
Okay. Sawa.
Eh?
Sahihi, sahihi kabisa, sahihi.
Na ndio maana hata kwenye mpira kuna namba 6 kiungo. Yule ndo anabeba timu, roho ya timu.
Kwa hiyo hiyo ndo namba 6, nyota ya Simba hiyo.
Nyota ya Simba.
Kwa hiyo huyu mwenye nyota ya Simba ni mtu mwenye nyota nzuri ambayo vimechanganyikana vitu.
Nyota kubwa ni nyota ya utawala. Of course nyota ya Simba ni nyota ya uongozi, nyota ya utawala, na ni mtu ambaye anayekubalika, na ni mtu mwenye mvuto, na ni mtu ambaye anapenda, ni mtu mwenye asili ya uvumilivu mkubwa sana, na ni jasiri kama alivyo Simba mwenyewe.
Kwa maana ya kwamba wenye nyota ya Simba ndo ambao herufi gani na herufi gani?
Nimesema hao kuanzia kina G God, nikasema kina David, kina Adamu, kina Danieli, kina Diana.
Yeah, okay. David, Adamu, Daniel, Diana, haijalishi mwanamke au mwanaume.
Wow. Haijalishi mwanamke au mwanaume.
Kwa hiyo unawashauri nini wale ambao wana makampuni halafu ana mfanyakazi maybe labda yuko chini, halafu jina lake limeanzia na D, Diana, Daudi, sijui nani, mwenye nyota ya Simba, unamshauri ampe uongozi mkubwa yule mtu kwa sababu kampuni itakuwa kwa sababu ana nyota ya Simba, nyota yake inampa uhuru wa kuwa na uongozi, au unashauri?
Unajua nyota ya Simba ya hawa watu ni watu ambao wanakubalika, na ukimtuma chochote anakifanya na kinafanikiwa.
Wanakubalika. Yuko tayari.
Kwa maana nyota ya Simba, kwa sababu Simba anajulikana ni mwindaji na anawinda mnyama yoyote na anakula.
Yeah. Yoyote yule.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa maana Simba anakwenda popote na anafanya lolote na anakubalika. Afikiri jibu nalo hapo.
Bana. Bana wenye Q, ni Q na D?
Q Q D Q inamaanisha kina Queen, kina Queen, kina QT, au majina kama hayo, sio Q.
Q. Ukisema tu Queen basi nadhani unakuwa umemaliza kila kitu.
Umemaliza kila kitu.
Queen unakuwa umemaliza kila kitu. Bana, kama unatamani na wewe kujua jina nyota yako. Hapa majina watu wanayo majina mengi sana. Kwa hiyo hatuwezi kumaliza majina yote, hatuwezi kumaliza majina yote. Kwa hiyo kama una jina lako unatamani kujua nyota yako iko vipi, basi unaweza kucomment hapo jina lako. Baada ya kucomment jina lako, mimi nitakuja. Huyu ni ndugu yangu na amekuwa mtu wangu wa karibu sana, nitakuja mwisho wa siku tuweze kujua. Sasa nataka tuzungumzie kuhusu huduma ambayo unaifanya. Kwa maana kwamba huduma yako unaweza ukaifanya mtu akiwa popote pale.
Mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi natibia popote pale. Muhimu tu kama tutakubaliana basi hakuna tatizo.
Mtu yuko Mwanza anataka akupigie simu.
Sio Mwanza, hata we Marekani.
Hata yuko nje. Bana, hata kama uko nje ya nchi, cha kufanya namba, usiwe na haraka, tutataja namba hapa, utazichukua, zitakuwa chini ya skrini yako, utaandika, mwisho wa siku utaongea naye wewe mwenyewe, au sio? Mpatie jina lako. Baada ya kumpa jina lako, kama kuna mazungumzo mengine utamuelezea. Nadhani usimwambie chochote kinachokuhusu wewe, ila mpe jina lako, halafu yeye atakuelezea wewe ulivyo. Tukirudi nyuma kidogo, tunafahamu wewe ni mtu ambaye umebobea zaidi kwenye utabiri na pamoja na nyota za watu. Kuna vitu gani vingine ambavyo mtu akija na changamoto hiyo unaweza ukamsaidia?
Mimi bwana namshukuru Mungu asibagui.
Yeah.
Inategemea yule mtu amekuja na maradhi ya aina gani. Ya aina yoyote yale ambayo unahisi hana uwezo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kumwombea dua akapona, basi tunafanya.
Mtu amelogwa. Unajua sasa hivi kuna mambo hayaendi sawa. Mtu nyota yake ni nzuri, inaweza ikawa ya simba, inaweza ikawa nyota yake ya ng'ombe, kwa maana kwamba ni rutuba na vitu kama hivyo. Lakini tunafahamu ndugu zetu washirikina wanaweza wakachafua nyota yako, wakakufanyia mchezo wowote ule. Je, mtu anakuja hiyo mambo yake hayaendi, kila akipata pesa inapotea, kila akifanya malengo hayakamiliki yanapotea. Mtu wa namna hiyo, kuna uwezekano wa kusaidika?
Ya, inawezekana.
Inawezekana nyota yake ikarudi mwanzo mpya kabisa.
100%. Kama alivyokuwa.
Na baada ya kusaidiwa, tunafahamu kuna wataalamu wengine hawana utaalamu vizuri, anafahamu namna ya kumsafisha nyota mtu, lakini hawezi kumkinga. Tunafahamu kwamba huwezi ukalima shamba halafu ukaliacha bila uzio. Je, kwa upande wako kuna uwezekano wa kumsafisha mtu nyota yake ili asiingiliwe na watu wabaya? Kuna uwezekano wa kusafisha kukinga nyota yake, kumpa kinga?
Kwanza anaikinga ni Mungu. Anaikinga ni Mungu. Kwa maana
Yaani nataka kukuleta kwenye mfumo wangu hapa, ndugu yangu anashtuka anarudi. Okay, okay.
anaikinga ni Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana sisi tutamuomba Mungu basi atamkinga mja wake.
Eh?
Kwa Tutamwomba Mungu atamkinga mja wake kwa njia anayojua yeye Mungu.
Na unaamini kabisa baada ya kuongea na Allah kuhusiana na mambo yanayomsibu mtu ili aweze kumkinga, kwa imani yako na kutokana na wazee unaofanya nao kazi, hicho kitu hakiwezi kujirudia na hawawezi kumsumbua watu wa aina yoyote wabaya.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini vile vile unajua Mungu ni Mungu humpa mtihani mja wake. Bimaana anaweza lile tatizo kalimaliza, lakini Mungu vile vile akaamua kukupa mtihani mwingine, kwa sababu tuko duniani.
Sawa sawa.
Sasa kama umekwenda hospitali unapata dozi ya malaria, unao malaria.
Yeah. Yeah.
Mimi nafikiri ukikaa kizembe, akikung'ata mbu malaria inajirudia tena.
E bana, huyu bana nitarudi siku. Yaani leo sikubali. Kuna majibu kuna maswali namuuliza kisomi, ananijibu kisomi. Kwa maana gani? Kupewa kinga, hata ukienda kwa mganga mtaalam kabisa akikupa kinga haimaanishi hauji kuumwa mpaka kufa kwako. Lakini hii inatukumbusha kwamba kila unachokipitia sio kwamba umelogwa. Vingine ni majaribu ambayo anakupa Mwenyezi Mungu ili kukutayarisha kupokea mafanikio yako. Au nakosea?
Ni sahihi kabisa.
Kwamba unapitia changamoto, kwamba mtu anakuja bana, nimepata hela kule ujenzi unanidai hela, huku kitu gani kinanidai hivi hivi na hivi ile. Anaweza akawa hajalogwa, lakini ni Mwenyezi Mungu ameamua kumpitisha katika majaribu ili asijisahau, akipata pesa aitumie vibaya, si ndio?
Ni kweli.
Kwa maana ya kwamba ukisipotafuta hela utakufa, utalala na njaa. Ukilala na njaa kesho utajifunza kutafuta pesa. Na hiyo inatuashiria kwamba bwana mkubwa yuko vizuri kweli kweli. Na nimesema hivi kwamba amesema hapa, una gonjwa lolote, una matatizo yoyote, iwe kisukari au magonjwa hapana. Kwa mfano mtu ana kisukari, ana magonjwa ambayo ameenda.
Mimi huwa naamini katika Mungu kwamba Mungu alishasema katika Qur'ani kwamba hakuna ugonjwa usiokuwa na tiba labda kifo.
Yeah. Okay.
Kwa ugonjwa wote unatibika.
Na Qur'ani kuna baadhi ya sehemu inaeleza kwamba unaweza ukatumia dawa hii ili mtu akapona.
Haielezei kwamba dawa hii ikapona, ila isipokuwa Qur'ani zipo haya ambazo ukiziandika inakuwa shifa kwa mja.
Yeah. Inakuwa dawa. E bana, hongera sana, hongera sana. Labda wewe ni sina utaalamu sana, ni ustadhi, sijui ni shekhe, labda msikiti wowote ndugu yangu.
Hapana, mimi ni dokta tu, dokta tu karama.
Ni dokta. E bana, mimi nilikuwa nakushauri ungetafuta nafasi fulani serikalini. Hawa wataalamu hawa wezi hawa, tuwakusanye uwaelezee namna ya kufanya tiba hizi.
Aisee, mimi sijasoma kiukweli, siwe mnafiki, mimi sijasoma popote shehe wangu.
Maanake umesema hujasomea,
Na hata msaafu mimi naushika huu, sijasoma popote.
na jinsi ulivyozielea
Mimi ni karama tu za Mungu, kaamua tu kunipa mja wake basi, lakini sijasoma popote.
na namna ambavyo umezielezea nyota, ni kama kuna namna ambavyo hata mtu akiwa nyumbani anaweza akaijua nyota yake.
Ya, anaweza.
Kameramani sogea. Jamaa nataka atuelezee hapa, uko nyumbani. Uko nyumbani, lakini usifafanue sana ili kusudi waganga wakawa wengi.
Wakakimbia.
Kwa sababu
Uzuri ni kwamba mimi sinaga uchoyo she. Mimi sinaga uchoyo.
Basi
Napenda watu waelimike ili wasiibiwe.
sawa, basi tuelezee kama unataka kujua.
Kwanza mtu akitaka kuijua nyota yake ni kitu rahisi.
Mtazamaji, kuna kitu cha msingi sana. Kama unataka kuijua nyota yako uko nyumbani, tuungane na mtaalamu hapa akuelezee uko nyumbani. Kwa makini fuatilia hii ili uweze kuelewa. Uko hapo nyumbani, fuatilia hii halafu uweze kusoma nyota yako ni nyota gani, halafu uthibitishe haya anayokuambia mtaalamu. Kama utaona yameenda tofauti kidogo, basi namba ya simu ataitaja hapa, utamtafuta, mtafute, hayuko mbali. Lakini uzuri wa ndugu yetu anaweza akakuhudumia upo popote pale, nje ya nchi, ndani ya nchi, upo sehemu yote ule, unampigia simu anakuhudumia. Kama kuna vitu vingine ambavyo mnatakiwa mkutane, basi mtazungumza. Ndugu yetu, tuelezee kama mtu anataka kuijua nyota yake kiurahisi anafanyaje?
Kwanza cha kwanza anachotakiwa kufanya ashike hivi vitu ambavyo nataka nimuelezee.
Yeah.
Unajua siku zote nyota halisi kama halisi inatokana na uzao wa baba na mama. Ingawa kuna nyota nyingine za kufata kama mwezi, mwaka wa kuzaliwa, mara nyingi mimi imani hiyo nakuwaga sina, kwa sababu vile ni vitu vya kuhusisha ama kuotea.
Okay.
Mtu yoyote anapotaka kufanyiwa ubaya ama anapotaka kutibiwa kwa mganga ama mtaalamu, sawa sawa, Wanachoangalia ama kinachoangalikika pale kikubwa, utaulizwa jina lako nani, jina la mama yako ni nani. Haulizi tarehe wala mwaka wa kuzaliwa. Sawa sawa, wala mwaka wa kuzaliwa.
Haulizi tarehe wala mwaka wako wa kuzaliwa.
Sawa sawa. Kwa hiyo cha kufanya achukue jina lake, ahesabu lina herufi ngapi. Mfano kama
Kwa mfano kama Fatuma
Fatuma. Fatuma ina herufi ngapi? Nafikiri ina herufi 6, sio?
6,
Ehe, alafu angalia katika huyo Fatuma mama yake anaitwa nani? Labda Amina. Amina ina herufi ngapi? 5, si ndio?
5,
5 akijumlisha na ile 6 inakuwa ngapi? 11.
11,
Alafu baba labda anaitwa Saidi, angalia Saidi ina herufi ngapi? Saidi ina herufi 4.
4,
4 maana yake anapata ngapi? Na kwa 15. Katika 15 nyota, mlolongo wake wa nyota upo 12 katika matabaka manne.
15.
Maana kuna tabaka la moto, la udongo, la upepo na maji. Ushanifahamu vizuri? Sasa katika yale matabaka yale manne ambayo nimeyazungumza, nyota 12, ambao nyota ya kwanza inakuwa ni nyota ya samaki, ya pili ya punda, ya tatu ya ng'ombe, nne nyota ya mapacha, tano nyota ya kaa, sita ni nyota ya simba, saba ni nyota ya mashuke, nane nyota ya mizani, namba 9 anakuwa anasimama nge, namba 10 anakwenda kusimama mbuzi, namba 10 mbuzi, 11 anakwenda kusimama mshale, alafu namba 12 inakuwa nyota ya ndoo, ndio nyota ya mwisho. Sasa kapata namba katika ile 15 agawe kwa 12. Maana katika 15 tuna 12 moja.
Na 12 moja.
Inabaki ngapi? 3.
3.
Katika 3 maana yake tunahesabu nyota ya kwanza nini tulisema? Samaki.
Samaki,
Nyota ya pili tukapata nani? Punda.
punda,
Nyota ya tatu tukampata nani? Ng'ombe. Kwa maana huyu mtu nyota yake hasilia, sawa sawa, anakwenda katika anguko la ng'ombe.
ng'ombe. Yeah. Ng'ombe.
Uzao wake, umenielewa vizuri, ni nzuri.
Ambayo hiyo nyota ni nzuri. Bana, na imani ameelezea. Kama hujaelewa tumalizie na hii. Kuna watu wamekusikiliza na wanatamani wenda mwingine amejaribu kuangalia, amejaribu kupiga hesabu, lakini kuna kitu hajaelewa au ameelewa lakini akaona nyota yangu mbona mimi ni nzuri, alafu mambo yangu hayaendi vibaya. Lakini tafsiri yake ni nini? Kuna watu ambao wana vijicho, husda na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akawa anahitaji msaada wa kusaidiwa kutoka pale alipofungwa ili aweze kuwa sawasawa na aweze kuwa huru. Kwanza tulitamani tujue, na mimi najua huyu bwana sio mwingi wa mitandaoni, kwa hiyo hata namba yake inaweza kuwa kipengele, lakini mimi nakuomba kwa heshima, naomba bana wasaidie watu wana shida, wasaidie.
Mimi bwana, namba zangu ni 0745 19 59 66, 0745 19 59 66, 0745 19 59 66. Ukiwa nje ya Tanzania utaanza na code number Tanzania +255, maana alama kujumlisha 255.
Yeah.
Na vile vile napatikana TikTok, najulikana kwa hilo jina la Jabir Hashili bin Jabir, Jabir Mtendeni. Wakiandika hilo jina au Jabir TV wataipata akaunti yangu.
Watakupata.
Mara nyingi wanafanya live huko na mara nyingi wanaelezea masuala haya ya nyota. Kwa hiyo inshallah kheri. Vile vile wakija kwa FB, Facebook vile watanipata kwa hiyo jina hilo hilo. Wakija vile vile kwenye Insta watanipata kwa jina hilo hilo, na wakienda hadi YouTube kwa jina hilo hilo.
Hilo hilo. Na kwa mtu mwingine labda anatamani kuja, ni upo sehemu gani? Tunajua upo Dar es Salaam, sehemu ambayo mtu yoyote hata nje ya nchi anapafahamu, lakini Dar es Salaam sehemu gani?
Bwana mimi bwana napatikana Mbagala hii Mbagala hii.
Yeah.
Kwa mfano kama mtu anatokea mjini njia ya Kariakoo, anashuka Mbagala, Bimana anashuka Mbagala, anachukua gari za kwenda Kitonga au Chanika, anashuka Kitonga.
Yeah. Yeah. Kitonga ni sehemu, ni njiani kabisa ndugu zangu, ni njiani, lakini ukifika pale, yeah.
Njia hii njia hii ya Chamazi. Vile vile unaweza ukapitia njia ya Chanika.
Chanika, ukatokea Chanika.
Chanika Msumbiji pale una bajaji za kuja hapa kwangu Kitonga, na kuna daladala za kuja Kitonga vile vile.
Yeah. Akifika tu Kitonga, simu moja kijana wake anakuja.
Si mmoja atafika, anaelekezwa, anafika, au ataambiwa tu bwana wewe ulizia kwa Dr. Jabiri, basi anafika bila wasiwasi wote kwa hizo.
Bana, mimi ndugu zangu, nina huwa nakuwa na nguvu ya kuleta uchangamfu Kilingeni, lakini kwa hapa hapana. Yaani kwa hapa najua mengi tumeyasikia, mengi tumeyaona, umeshuhudia. Kama una changamoto yoyote yoyote, naongea niko serious, Sina hasira, sijachangamka. Kama una changamoto yoyote, mcheki ndugu yetu uje upate huduma nzuri kabisa, uweze kuondokana na hayo madhohari, majanaba ambayo uliopo nayo. Eh bana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Bana, mimi nashukuru sana kwa kufika.
Yaani kusema kweli
Ingawa bana nimekupa zoezi la kijeshi na zoezi hili la kijeshi niangalie bwana mwepesi mzito, lakini bwana kwenu alhamdulillah, kwenu mko vizuri bwana shehe wangu.
eh, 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 eh,
Na mwaka huu mimi nimekupa mkono na kushika huu.
eh,
Niko hapa katika hichi kiti cha wafalme.
eh,
Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi dua yangu inakuombea utakuja kuja kufanya mambo mazito.
eh. Yaani mambo mazito. Kwanza nilikuwa naomba yeah,
Yaani nikisema mambo mazito namaanisha yani utapiga hatua kubwa sana katika hii kazi yako na utaitwa na kila mmoja. Mimi nimekaa hapa. Utaiteka Tanzania. Tumuombe Mungu, wakati wake ukifika tu, wakati wa Mungu kila kitu kitakwenda.
yeah. Na umeniambia hapa mara ya kwanza kwamba kwetu tuko vizuri, sijakuelewa.
Anamaanisha kwenu mko vizuri, inamaanisha kwamba kwenu kuna falme kali sana ambayo imesimama ya kichifu, kwa sababu kwenu mna asili ya uchifu vile vile upande wa kwa mama yako.
Eh bwana, oya kamera. Eh bwana, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Yaani jamani, jamani, leo hakuchangamki, leo hakuchangamki, niko sehemu nyingine kabisa.